Mkurugenzi, habari za asubuhi.
Mungu ni mwema, ametutunza.
Haya, amina sana. Tunashukuru sana, Mungu ni mwema na tunafurahi kusikia sauti yako pia kupitia front page ya +255 Global Radio sana.
Asante.
Mkurugenzi bwana, kuna taarifa hapa kidogo ambayo imekuhusu, kwa hiyo tukasema tuzungumze na wewe mawili matatu kuweza kujua kuhusiana na taarifa hii, ununuzi wa gari. Ni jambo hili kama hili ambalo lilitokea Geita hivi karibuni na tunalisikia kwamba linatajwa manispaa ya Temeke. Kwanza mambo yakoje kuhusiana na swala hili?
Kwa kifupi, hiyo taarifa ni ya uongo bwana. Mimi cha kwanza mjue kwamba mimi namcha Mungu. Kwa hiyo mtu anayemcha Mungu kupigwa madongo na kusingiziwa na vitu vingi viko hivyo. Ninachofahamu mapato ya manispaa ya Temeke yanaenda mbele na nimethibiti vizuri, hakuna pesa inayoliwa, hakuna inayodondoka chini. Kwa kama kuna watu walikuwa wanategemea pesa itadondoka chini na kuna watu wengine walitegemea hayo, hapo kwangu hayatatokea. Na kuna wengine ambao wameshindwa mambo yao ya siasa, sasa wanataka kunichafua, hawana nafasi hiyo. Mimi nimeoshwa na damu ya Yesu, niko vizuri, nafanya kazi kulingana na utaratibu wa sheria na kanuni za serikali zinazofanya, na kikubwa ninamhofu Mungu. Kwa hiyo hayo wanayoyasema, mimi ni nani hata? Mbona hata viongozi wa nchi wanasema vibaya, lakini hata Yesu mwenyewe alisingiziwa mambo ya uongo. Kwa hiyo hayo hayapo, hatujawahi kununua gari ya namna hiyo, na wala katika ununuzi wa magari, gari ya namna hiyo hapa Tanzania bei ya namna hiyo haipo. Kwa hiyo ni maneno ya kutungwa ya watu ambao wameshindwa, hawana maono, wamekata tamaa, lakini sisi tunasonga mbele. Nchi hii lazima iende mbele na Temeke lazima ingie viwango vingine. Kama kulikuwa na wana wala rushwa hapa, nafasi haipo. Walikuwa wanategemea kupiga dili, dili hapa hazipo.
Ndio.
Serikali lazima itengeneze madarasa, ijenge mashule, na haya ndio tunatakiwa kujenga. Na sasa hivi hakuna hata kwenda Christmas, hivi niko ofisini na kwenda kutafuta kuangalia utaratibu wa madarasa yanajengwaje na madawati yamefikia hatua gani. Ndio kitu cha msingi hicho. Kwa hiyo maneno mengine brother, ni ya watu wasiomjua Mungu na wasio hofu na Mungu, wanaweza kufanya kusema mambo yote ambayo inawafurahisha wao, lakini kwa sababu Mungu yupo, yeye atatufuta na atatuosha na atatufunika kwa damu yake.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kuna wakati taarifa ile inatoka ikasemekana kwamba manispaa ya Temeke ina mahitaji na mapungufu mengine. Nitaka kufahamu mapungufu gani ambayo hayo madiwani walikuwa wanayazungumza.
Kwanza awali, sehemu ya kwanza nimekuambia haya ni maneno ya uongo. Kwa hiyo hata huyo diwani aliyesema ni kivuli cha kusema diwani tu. Sisi ni watu wazima, tunajua ni nani anasema hayo, na mimi sitaki kwenda huko, lakini niseme ya kwamba ni watu ambao narudia kusema ni watu walioshindwa kwenye siasa, hawana maono. Walikuwa na maono ya personal gain, not for the national interest. Kwa hiyo swala la kusema Temeke na mapungufu, yani Temeke na mapungufu inaweza kuwa na mapungufu, lakini katika halmashauri moja wapo ina maendeleo makubwa ni Temeke. Temeke ni halmashauri ambayo ina mapato makubwa. Kwa swala la mapungufu, kuna mapungufu ya madarasa. Madarasa hayawezi kutosha, kila siku watu wanazaliwa. Temeke peke yake kwa siku watoto wanazaliwa 100, kuanzia 95 mpaka 105 per day. Kwa hiyo kusema kuna mapungufu, hata ukienda nchi Marekani wapi huko wote duniani kote kuna mapungufu tu. Kwa hiyo ukilinganisha Temeke na halmashauri zingine, Temeke iko haina mapungufu hivyo, na tunasonga mbele. Na hayo mapungufu kama yapo, Mungu ni mwema, anatusaidia.
Mkurugenzi, Kisa Daniel hapa ana swali kwako.
Mkurugenzi Mwakabibi, hivi karibuni kuna changamoto ilitokea.
Naam, karibu Kisa. Naam dada.
Kuna video moja ilikuwa ikisambaa sana ikionyesha kwamba mkurugenzi manispaa ya Temeke akimjibu sivyo vizuri kabisa mwandishi wa chombo kimoja. Waandishi wakasema kwamba mkurugenzi Temeke anafanya mambo yake, lakini sisi waandishi wa habari tukiwa kwenye kutatua changamoto zetu hana ushirikiano kabisa na hujawahi kulizungumzia sehemu yoyote. Tungetamani sisi kupitia front page leo uliweke sawa hili leo.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje kama Global TV? Hujawahi kushirikiana na mimi? Wewe unasemaje Kisa?
Sasa video ilionyesha kwamba mimi wewe leo umetujibu, lakini sasa kuna umati wa Watanzania ambao wanataka kuliweka hili sawa.
Nakwambia hivi, very simple question to you madam. Wewe unasemaje? Na wewe wanishuhudia uongo kama wao?
Basi baba, basi baba, yamekwisha.
Barikiwe.
Ndaga baba.
Ndaga mpigo.
Asante sana mkurugenzi, basi nakutakia asubuhi njema.
Muwe na siku njema na TV yenu ibarikiwe, isonge mbele.
Asante sana.
Amina sana.